Mimi naitwa Bwana Geoffrey Mwavala, ni meneja wa taratibu za kibiashara TICTS. Kimsingi ninachukua nafasi hii kuwaonyesha ni jinsi gani ambavyo window zinafanya kazi kwa wale madereva wanaokuja kupakia hapa TICTS. Tuna aina mbili za window. Kuna window ya kwanza ambayo ni window ya mchana, ina masaa 12 kuanzia asubuhi kwa maana ya alfajiri saa 12 mpaka saa 12 jioni. Pia tuna window ya pili ambayo ni ya usiku. Hii window ya usiku inaanza saa 12 alasiri kwa maana ya jioni mpaka saa 12 kesho yake asubuhi. Kwa hiyo kila window ukiangalia ni kwamba ina masaa 12. Kikubwa ni kwamba kuna wale madereva ambao wanapokea kibali na unakuta moja wa moja baada ya kupata kile kibali anakimbilia bandarini bila kuangalia kwamba kibali chake kinaangukia katika window gani. Je, kinaangukia katika window A ambayo ni window ya mchana au window B ambayo ni window ya usiku. Sasa kwa leo nitawapa maelekezo zaidi kuhusiana na hizi window mbili kwamba je, ni bloku gani haswa ambazo zinahusisha window A ambayo ni ya mchana na vile vile ni bloku gani ambazo zinahusisha window B ambayo ni ya usiku. Kwa upande wa window ya mchana tuna bloku sita. Hizo bloku sita ni kama ifuatavyo: ni bloku 1B kwa maana ya 1B, bloku 1 dada, bloku 2A, bloku 2C, bloku 2E na bloku NC. Hizi ni kwa ajili ya window ya mchana. Kwa hiyo ukipata kibali chako ambacho kinaonyesha pale uje saa 12 asubuhi bandarini, au uje saa 4 asubuhi, au uje saa 6, au uje saa 8, au uje saa 10 jioni. Maana yake ni kwamba unaweza ukaja muda wowote kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 12 jioni katikati. Unaweza ukaja muda wowote, haijalishi hata kama ni saa 10 jioni, unaweza ukaja saa 12 asubuhi ukawahi zaidi. Hiyo inaruhusiwa kwa sababu bloku zile zinahusika na kupakia magari ya mjini au kuhudumia magari ya nje. Pia kuna window ya usiku ambayo ni window B, nayo ina bloku sita kama ifuatavyo. Window ya usiku inahusisha bloku sita ambazo ni 1A, 1C, 1E, 2B, 2D na NB. Kwa hiyo kimsingi dereva yoyote ni kwamba unapochukua kibali chako, angalia pale chini kuna muda umeandikwa pale delivery date pamoja na delivery time. Sasa kikubwa ni pale kwenye delivery time kwamba uangalie, je, ni muda gani huo muda, ukiwa ni saa 2 asubuhi, ukiwa ni saa 4 asubuhi, ukiwa ni saa 6 asubuhi, saa 6 mchana, ukiwa ni saa 8 au saa 10 jioni. Maana yake hiyo ni window ya mchana ambayo kimsingi gari inaweza ikaja mapema saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni ndo mwisho, hatutaruhusu tena iingie bandarini. Kwa hiyo kikubwa tuangalie tu vile vibali kwenye delivery time. Delivery time ikiwa imezidi saa 12 jioni, maana yake ni kwamba labda ni saa 2 usiku, saa 4 usiku, saa 6 usiku au saa 10 au saa 8 usiku, maana yake ni kwamba wewe unaweza ukaja muda wowote kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 alfajiri kwa maana ya asubuhi. Kwa hiyo kimsingi ni hizo window mbili tu ndo zinazofanya kazi kwa sasa hivi. Tunakuwa na ruhusa, baadhi ya ruhusa kutegemeana na muhusika. Mfano, kunakuwa labda na gari ambalo limefika pale, labda likawa kwenye foleni limechelewa, na ikifika saa 6 usiku, ili gari labda ni la window ya mchana, ikifika saa 6 usiku litaingia kwenye storage. Kwa kweli hizo tuwaga tunazipa kipaumbele kwamba zinaingia zinapakia, lakini kama kila kitu kiko okay, ni kwamba kila mtu tunategemea atazingatia masuala ya window ya mchana kutegemea na kibali chake kimeonyeshwa vipi, au window ya usiku. Kwa hiyo kibali chako kikiwa na muda delivery date au delivery time Muda ambao umeanzia saa 12 asubuhi na hauzidi saa 12 jioni, maana yake ni kwamba wewe upo katika window ya mchana. Na kibali chako kikionyesha delivery time ambayo ni zaidi ya saa 12 usiku jioni, lakini haifiki saa 12 asubuhi, maana yake ni kwamba wewe ni kwa ajili ya window ya usiku. Kwa hiyo ulete gari lako kupakia container lako usiku. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa window jinsi ulivyo hapa TICTS. Window mbili mchana na usiku, na kila window ina bloku 6 na zote zina masaa 12 kama nilivyoelekeza. Masaa 12 ya mwanzo kwa window ya mchana yanaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hata kama umeandikiwa kibali chako ni cha saa 10 jioni, unaweza ukaja kuanzia saa 12 ya asubuhi na kuendelea, mradi tu usizidi hiyo saa 12 jioni. Na vile vile kama una kibali chako cha usiku kimeandikwa labda uje saa 6 usiku au saa 8 au saa 10, basi unaweza ukaja kuanzia saa 12 jioni mpaka kesho yake saa 12 asubuhi. Kati ya hapo unaweza ukaja muda wote wa hiyo masaa 12, na ndio utendaji wetu kazi unavyoendelea hivyo. Asante.